Leo chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Baada ya mechi ya Simba dhidi ya Tabora United, mechi iliyochezwa kule mkoani Tabora, na matokeo ya mechi hiyo, Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2 na goli 4-0. Kati ya goli hizo 4 bwana, wachezaji wapya wa klabu ya Simba au mastreka wapya wote wawili, Fredy ameweza kushinda goli pamoja na Pa Omar Jobe pia na yeye ameweza kushinda goli. Kutokana na wachezaji wapya au mastreka wapya wa klabu ya Simba kuweza kutumbukiza mipira nyavuni, msemaji wa klabu ya Simba Ahmedy Ally hakukaa kimya, alitoka hadharani na kuweza kuwamwagia sifa nyingi sana wachezaji wa timu hiyo ambao hao mastreka wawili wapya pamoja na benchi nzima la ufundi pamoja na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Alichosema Ahmedy Ally amesema kwamba sisi ndiyo timu kubwa na Simba ndiyo timu yenye uwezo mkubwa mno wa kujua ni mchezaji gani ambaye ana uwezo wa kuja kuisaidia klabu ya Simba, na ndio maana waliwaacha wachezaji wawili Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, huku watu wengi wakibakiwa na maswali kwa nini waliwatoa wote wawili ikiwa hawajui watu wanaokuja wanaweza kudeliver au vipi. Lakini ukweli ni kwamba walijiridhisha kwamba wachezaji hawa wana uwezo mkubwa kuliko wale ambao walioondoka, na ndio maana mechi ya pili tu wanaweza kutumbukiza magoli wote wawili. Ina maana ni namna gani wachezaji hao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa wa kutumbukiza mipira nyavuni, na hicho ndicho wanasimba na wapenda michezo wanakihitaji kuona maseka wakiwa wanafunga magoli. Na hapo Ahmedy Ally hakusita, kama kawaida, kama jadi yao kuweza kutupiana vijembe. Aliwatupia kijembe wapinzani wao, watani wao wa jadi Young Africans kwamba mchezaji hawezi kutambulishwa gizani, mchezaji anatambulishwa uwanjani. Wao walimtambulisha mchezaji gizani, hadi leo bado wanasifia ana mikimbio mizuri, anapiga pasi nzuri, anaruka eda nzuri, lakini hizo zote matokeo yake ni zero. Ina maana bado hawajui kutafuta wachezaji, na ndio maana wameweza kumtambulisha gizani. Lakini mchezaji akitambulishwa uwanjani, basi huyo ni mchezaji, kwa sababu anajua kabisa hapo alipotambulishwa ndiyo sehemu yake ya kazi, ndiyo sehemu ambayo anapaswa kufanya kitu ambacho kilichomleta pale Msimbazi. Na ndio maana wachezaji wa Simba hususan ni hawa mastreka wapya wa Simba wanafanya kitu ambacho kimewaleta. Kilichowaleta Simba sio kupiga chenga, sio kufanyaje, sio mikimbio. Kilichowaleta pale Simba ni kuweza kufunga magoli tu, na ndicho wanachokifanya. Amesema na kazi bado inaendelea, wanawataka wapinzani zao ili walipe kisasi kile cha goli 5 kwa usajili ambao wameufanya. Hayo ni maneno ya Ahmedy Ally akizungumza hivyo kutokana na furaha yake iliyomjia baada ya wachezaji wapya kuweza kutumbukiza magoli wote kwa siku moja na kwa mechi moja. Yaani ndani ya mechi mbili wachezaji wote wawili, masteka wote wawili wameweza kupata goli moja wa moja. Hiyo inaonyesha ni namna gani wachezaji hawa wana uwezo mkubwa wa kuweka mipira nyavuni. Yaani ukitaka wakakuleti kwa asilimia, wachezaji wa Simba hawa wawili tayari mechi mbili goli moja moja, ina maana ni asilimia 50 ya uwezo wao wa kuweza kutumbukiza mpira nyavuni. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.